Unajua gazeti lipi? Jina la gazeti hilo? Hebu niambie jina la gazeti ambalo unajua. Eh? Nipashe, vizuri. Daily Nation, Taifa Leo, Standard. Aha. Mtanzania. Kuna Mtanzania, vizuri sana. Aha. Raia. Eh? Majira, vizuri. Hizo zote ni aina za gazeti, si ndio? Kwa hivyo tusome kifungu hicho cha magazeti kwanza. Tulisema kabla ya kusoma kifungu, unataka kusema nini? Mwanamke Bomba. Mwanamke Bomba ni gazeti? Nauliza tu, kwa nini mnacheka? Inaweza kuwa ni Aya, kwa hivyo twende ukurasa 50. Tuko ukurasa 50. Kwanza tulisema wakati wote ukiona kifungu ambacho unapaswa kujibu maswali, kwanza unasoma yale maswali, si ndio? Ndio wakati unasoma kile kifungu ujue utaulizwa nini. Kwa hivyo swali la kwanza umeambiwa, jadilieni darasani tofauti kati ya mtindo wa habari za kisasa na habari za michezo magazetini. Kwa hivyo habari za kisiasa na habari za nini? Za michezo. Fafanua tofauti kati ya jarida na gazeti. Gazeti huwa na mambo anuwai, yani huwa na mambo tofauti tofauti. Fafanua kauli hii. Na nne, unadhani kusoma magazeti na majarida kunaweza kukufaidi kwa njia gani? Kwa hivyo kwanza tusome magazeti pale, ndio sasa tuone kama hayo mambo tutaweza kuyaona pale, si ni sawa? Haya, tuanze hapa leo, tunaanza hapa. Hivyo kwanza tufanye lile swali la pili. Fafanua tofauti kati ya jarida na gazeti. Kwa hivyo gazeti huwa na mtindo wa habari na unaambiwa habari ambazo zinatokea kila siku, habari mbalimbali ambazo zimetokea kila siku, si ndio? Ukiangalia na jarida, jarida inakuwa na nyanja fulani za kitaaluma na hutolewa baada ya kipindi kirefu, majuma mawili, mwezi, nusu mwaka. Kama kuna jarida la, kuna moja linaitwa True Love. Ile jarida si ni mambo ya Mungu yako pale ndani. Pia kuna si True Love, hiyo inaitwa, hiyo si, hapana, True Love si mambo ya Mungu. Parents, si unajua Parents? Parents ndio hiyo ina mambo na mambo ya wazazi, si ndio? Alafu True Love hiyo ina mambo mengine mengi mengi, si ndio? Hizo zilienda wapi hizo jarida? Nakuletea uone. Alafu gazeti kila mtu anajua, si unaambiwa yale mambo yalifanyika jana, si ndio? Mambo yanafanyika nchini, mambo kama hayo. Alafu swali la kwanza pale tulikuwa tumeulizwa, jadilieni darasani tofauti kati ya mtindo wa habari za kisiasa na habari za michezo magazetini. Sasa niliangalia kwenye maktaba hakuna magazeti. Sasa mpaka nikuambie tofauti ile iliyoko. Kimtindo kwanza, lugha ya michezo huwa ya kimchezo mchezo hivi, isiyokuwa sanifu, aghalabu uchopekwa maneno mengi ya mtaani au ya kigeni. Kama kwa mfano unaweza kuona half time, mchezo wa basketball, walipewa free kick. Lakini siasa huwa na muundo tofauti tofauti, karibu unaokaribiana sana na lugha sanifu na wenye unyeti. Ukiangalia ile lugha inatumika kule ni lugha ambayo watu wanaweza kuelewa na ambayo inakaribiana sana lugha rasmi. Pia ukiangalia mada, habari za kisiasa ni mada za kisiasa na ndizo zinazotawala. Mara nyingi utaziona habari kuhusu siasa na wanasiasa, na pia majina ya wanasiasa yanatajwa na kashfa za kisiasa kama mtu ameiba pesa. Si unaona hivyo? Lakini ukiangalia katika michezo, michezo inazungumzia na majina ya wanamichezo. Utaona wanamichezo na kauli zao za ndani na nje ya uwanja. Unazungumzia mambo ambayo wanafanya katika uwanja na nje ya uwanja. Na pia unazungumzia tuseme kashfa za klabu ambazo wako, matokeo ya michezo na zile ratiba. Pia ukiangalia msamiati ni tofauti. Msamiati wa habari ambazo zinatolewa pale, mtindo wa habari za kisiasa na ule wa michezo gazetini. Kwa sababu msamiati ukiangalia katika siasa, maneno yanayotumiwa ni kama vile muungano, serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ya mseto, serikali ya mpito. Unaona kuna maneno kama msamiati kama katiba, Marekebisho ya katiba, mbunge, eneo bunge, mbunge, diwani, kupigia debe, wanachama, rais, makamu wa rais na kadhalika. Ikilinganishwa na habari za michezo ambazo unasikia msamiati kama upi? Sare, golikipa, mabao, goli, penalti, kona, mbio za masafa marefu, ameotea, mzunguko wa tatu, msururu wa ligi, ushindi bwerere, si ndio? Mambo kama hayo, hiyo ndio tofauti. Pia tatu, unaambiwa kuwa gazeti huwa na mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo inakuwa na mambo tofauti tofauti kama vile nimekuonyesha. Si kuna mambo ya michezo unaona? Kuna michezo iko pale, kuna mambo ya nini ya siasa, si ndio? Wakati mwingine hata unaweza elezewa mambo ya kilimo pale. Basi sijui tutatoa gazeti wapi. Nilitafuta sioni kabisa, sijapata. Magazeti na majarida yanakuwa kusoma yale, ukisoma magazeti na majarida unafaidika vipi? Jambo la kwanza, unaweza kuimarisha lugha yako. Wakati tu ukiona gazeti Taifa Leo unasoma, kwa sababu utaimarisha lugha yako. Hiyo, huo ndio kwanza umuhimu au faida za kusoma gazeti na jarida. Unaimarisha lugha, unaongezea ufahamu wa msomaji. Yaani unaweza kufahamu mambo mengi sana. Kama unaweza kuelezwa Messi mke wake ana watoto wangapi, si ndio? Si unaweza kufahamu analipwa kiasi ngapi cha pesa? Hiyo ndio wewe unaangalia kwanza, analipwa kiasi ngapi cha pesa. Unaweza kupata taarifa zingine zipi za wanamichezo kama wamefanya staafu. Pia habari unaweza, faida nyingine ya kusoma magazeti na jarida ni kupasha habari za hivi punde kuhusu matukio ndani na nchi. Kama vile sasa watu wanagoma, si ndio?
Naam.
Wanagoma watu ambao ni wafuasi wa nani?
Odinga.
Raila, vizuri. Pia kuna ukisoma wakati mwingine unaburudika. Si kuna hadithi kule ndani?
Ndio.
Hadithi za kusisimua, ama unasikia visa kama hicho umefurahia cha mama ambaye alijifungua watoto watatu. Ni vizuri kwa sababu ile kazi unamaliza mara moja. Si ndio? Hao wanafurahisha sana hao. Nilikuwa naona ni kama hao watu wanafurahisha kwa sababu leo asubuhi tulianza hapa.
Magazeti ni machapisho yanayochapishwa kwa lengo la kutoa habari na aghalabu kutoka kila siku au kila Jumaa.
Mifano ya magazeti ni kama vile Taifa Leo, Majira, Mtanzania, Daily Nation, The Standard.
Twende hivi na, oh, ni wewe na kadhalika. Mbali
Mbali na kutoa habari za matukio ya hivi punde, magazeti huwa na vipande tofauti tofauti.
vipengele tofauti tofauti.
Tairi.
Pakiwemo hajamaliza, pakiwemo
Pakiwemo
tahariri.
tahariri, matangazo ya biashara, matangazo ya vifo, matangazo ya nafasi za ajira, habari za michezo, habari za biashara na uchumi, maoni ya wasomaji ili chemsha bongo.
Kuwemo kwa mambo mbalimbali kwenye gazeti hupelekea kutumika kwa lugha na mitindo ya uandishi inayotofautiana.
Kwa mfano, lugha ya matangazo ya kibiashara inatofautiana kabisa na lugha ya habari za kisiasa.
Vilevile lugha ya habari za kisiasa haifanani na lugha ya michezo.
Tofauti hizi za mitindo ya lugha huathiri au Ingawa gazeti linatumia lugha moja, mathalani Kiswahili kimoja tu. Ndani ya gazeti hilo kuna msamiati na miundo ya maneno inayotofautiana kutegemea nyanja ya magazeti.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba magazeti huwa na mtindo wenye mchanganyiko.
Katika hali hiyo, magazeti hutofautiana na majarida.
Majarida ni aina za gazeti yanayotokea baada ya muda mfupi kidogo, labda baada ya kila majuma mawili, mwezi au hata mwaka.
Nayo huwa yamejikita katika uwanja mmoja maalum ya taaluma.
Mfano wa majarida ni kama Mulika, Kiswahili, Kioo cha Lugha, Pares na kadhalika.
Katika kuteua habari gani zichapishwe kwenye gazeti, wahariri huzingatia mambo kadha wa kadha.
Baadhi ya mambo hayo ni:
Mambo mapya katika dini, utamaduni, uhusiano na kikoloni, uchumi au hadhira inataka kujua itaathirika vipi na habari hizo kiuchumi na mambo mengine mengi.
Ukaribu na wasomaji kimaslahi pia huzingatiwa. Matokeo, ni kiasi gani cha wasomaji kitaathirika. Sharti habari hizi zinaonekana zinaelekewa mara moja na wasomaji.
Mashuhuri. Je, zinawahusu watu mashuhuri au maarufu kwa wasomaji?
Mzozo. Habari kuhusu mizozo kisiasa kama vile kuanguka kwa ndege ya abiria, mapinduzi ya serikali, ugaidi na kadhalika.
Kutokawaida. Matukio yasiyokuwa ya kawaida hupendwa na magazeti na vyombo vyote vya habari kama mama kujifungua watoto zaidi ya watatu wakati mmoja.
Ndio vizuri. Sasa mnacheka kwa nini? Si ndio vizuri? Aha.
Kanuni ya habari za magazeti ni kujibu swali la msomaji. Itanifaidi nini ripoti hii?
Vyombo vingi vya habari hufanya utafiti kubaini maoni ya wasomaji ili wajue ni nini wapendacho zaidi kukisoma.
Vizuri. Kwa hivyo.